Siku chache baada ya rais wa Marekani kuionya China kuhusu Taiwan, Beijing imetoa karipio lake kali bado, ikisema itakandamiza kwa uthabiti jaribio lolote la uhuru wa Taiwan. Siku ya Jumapili, waziri wa ulinzi wa China, Jenerali Wei Feng, kimsingi alishutumu Marekani kwa kuunga mkono uhuru wa kisiwa hicho, akisema inakiuka ahadi yake ya Taiwan na kuingilia masuala ya China. Naomba niweke wazi hili. Ikiwa kuna mtu atathubutu kujitenga Taiwan kutoka China, hatutasita kupigana. Tutapigana kwa gharama yoyote na tutapigana hadi mwisho. Hili ni chaguo pekee kwa China, alisema katika mkutano wa Shangri-La, mkutano wa kilele wa usalama wa Asia ulifanyika Singapore. Maneno hayo yanafuatia ujumbe wa hivi karibuni wa rais wa Marekani Joe Biden kwa China kwamba ilikuwa ikicheza hatari kwa kurusha ndege zake za kivita karibu na Taiwan. Aliapa kukilinda kisiwa hicho kijeshi iwapo kitashambuliwa. Taiwan, ambayo inajiona kuwa taifa huru, imedaiwa kwa muda mrefu na Uchina, lakini Taiwan pia inaihesabu Marekani kama mshirika wake mkubwa. Na Washington ina sheria inayotaka kusaidia kisiwa hicho kujilinda. Kuongezeka kwa matamshi hayo kuna kuja wakati China inazidi kutuma ndege za kivita katika eneo la ulinzi wa anga la Taiwan. Wakati huo Marekani imetuma meli za wanamaji kuelekea Taiwan. Msimamo thabiti wa China umekuwa kwamba inatafuta kuungana tena kwa amani na Taiwan. Jambo ambalo Jenerali Wei alisisitiza Jumapili na kwamba ingechukua hatua ikiwa tu itakabiliwa na uchochezi. Kichochezi kimoja kinaweza kuwa Taiwan kutangaza uhuru rasmi. Lakini hili ni jambo ambalo rais wake Tsai Ing-wen ameliepuka kwa juhudi zote, hata kama anasisitiza kuwa tayari ni nchi huru. Wa Taiwan wengi wanaunga mkono msimamo huu, ambao unajulikana kama kudumisha hali ilivyo, ingawa idadi ndogo inazidi kusema wanataka kuelekea uhuru. Vile vile Marekani itakuwa ikisita kujiingiza katika mgogoro wa gharama kubwa ya kijeshi katika Asia, na imetoa ishara mara kwa mara kwamba hawataki vita. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin, ambaye pia alihudhuria mazungumzo hayo, alisema katika hotuba yake kwamba Marekani haiungi mkono uhuru wa Taiwan, wala haitaki vita baridi vipya. Pande zote mbili zinashikilia bunduki zao huko Taiwan. Wanahitaji kuonekana wagumu, hawataki kuonekana kama wanarudi nyuma au kulegeza kamba. Colin Coe, mtafiti mwenzake katika shule ya kimataifa ya S. Rajaratnam, alisema. Lakini wakati huo huo wanazingatia sana kuingia kwenye mzozo wa moja kwa moja, wanatazama maneno ya kila mmoja kwa macho yaliyo wazi na pande zote mbili zinajaribu kuzuia hatari. Ukweli ni kwamba wote wawili, Jenerali Wayne na Bwana Austin, walikutana kando ya mazungumzo ya Shangri-La. Ilikuwa ishara chanya kwamba, kwani ilimaanisha kuwa pande zote mbili zilitaka kuonyesha bado wako tayari kuketi na kuzungumza ili kufikia makubaliano na kukubali kutokubaliana, akasema Bwana Coe. Hii, alisema, inaweza kusababisha majadiliano zaidi ya kiutendaji kati ya wanajeshi hao wawili ambayo yangepunguza uwezekano wa hesabu potofu ambazo zinaweza kusababisha mzozo na kuimarisha upya mazungumzo ambayo hayakuwepo wakati wa utawala wa Donald Trump. Hiyo ilisema Uchina na Marekani zinatarajiwa kuendelea na hotuba yao kwa siku zijazo zinazoonekana.